Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Mamlaka ya Mapato nchini TRA kuwarejesha makao makuu watumishi wanne wa mamlaka hiyo waliokuwa wakihudumu katika kituo cha forodha cha pamoja cha Mutukula kilichopo wilayani Misenyi mkoani Kagera, ambapo wanatuhumiwa kwa kuhujumu mapato ya serikali wakiwa hapo. Kama tunavyofahamishwa katika taarifa yake Benson Eustace, Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wakazi wa Mutukula, ikiwa ni pamoja na jumuiya ya wafanyabiashara katika mpaka huo katika siku ya pili ya ziara yake mkoani Kagera.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa agizo hilo akiwa katika mpaka wa Mutukula unaotenganisha nchi ya Tanzania na Uganda.
Vyombo vya ulinzi na usalama mkoa na wilaya vimejiridhisha kabisa, na mimi siwezi kuvibeza kwa sababu ndio vyombo tunavyovitegemea. Mkuu wa kituo anarudi makao makuu, Kaito Nasoro, Samuel Mabula Gerard, George Mwakitalu na Emmanuel Malima. Hawa leo hapa wanasimama mpaka makao makuu yao.
Akiwa katika mpaka huo pia ameagiza Mamlaka ya Mapato nchini TRA kuweka skana kwa ajili ya kurahisisha ukaguzi wa mizigo inayoingia na kutoka nchini kupitia mpaka huo.
Waharakishe kutafuta skana ili watu wakitoka huko wapite mara moja, anapita kwenye mtambo, unamulika, anatoza fedha, analipa, anakwenda, na italetea mwizi mdogo mdogo unaopoteza mapato ya Watanzania hapa kupitia tozo za hapa.
Waziri Mkuu pia amekagua ujenzi wa kituo cha afya ambayo kimejengwa katika kijiji cha Bugango, kata ya Kakunyu, kwa mapato ya ndani kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 500. Ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wilayani Misenyi imehitimishwa katika uwanja wa Mashujaa wa Bunazi ambapo amezungumza na wananchi. Benson Eustace, Azam News, Misenyi, Kagera.
Azam TV, burudani kwa wote.